Kamera ni mwanao kabisa wa nguvu mkali Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimeketi bwana, leo nataka nikupe elimu kuhusiana na mambo ya hati miliki. Unajua kwenye kazi yoyote ambayo unafanya ni vyema au ni vizuri unashauriwa kuwa na hati miliki. Bwana, leo nimemtafuta bwana mdogo ambaye ni mbaya, ni mtaalamu kabisa kwenye shughuli hizi za mambo ya hati miliki. Bwana mdogo tu mdogo, lakini knowledge yake ni kubwa sana kuhusiana na mambo hayo ya mambo ya copyright. Bwana, nipo na my brother anaitwa Zarik Rajab Salim. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Freshi?
Fresh kabisa.
You look like Kylian Mbappe.
Oh, really?
Yes. Watu washawahi kukuambia kitu kama hicho?
Ah, back in primary. Back in primary watu walikuwa wananiita Mbappe like each and every day kwa sababu wanasema Nizari, kuna upande ukikaa upo kama Mbappe, kuna upande ukikaa upo kama Jude Bellingham, unajua? Kwa hiyo toka primary nilikuwa ni kama Bellingham, eh.
Unakuja kama Mbappe, unakuja kama Bellingham.
Yaani kuna hicho kitu nimekizoea fulani hivi.
Ndio.
Hata hapo hapo shuleni pia wananiita hivyo mara moja moja, sio sana.
Mara moja moja, maanake hizo unakuta vijana sasa hivi mnaweza mkaondoka nazo wadada
Mm.
Yes, hati miliki umesikia hapo, trademark ni
tena shuleni tena zile, "Hey, jamani Mbappe."
Ah,
zile brand ambazo au logo unavyoona kama Nike,
Eh. Fresh lakini
fresh lakini.
unavyoona kama Apple, na vitu vingine kama hivyo.
bwana, mimi kwanza leo nataka uwape watazamaji wangu faida knowledge, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao una knowledge kuhusiana na mambo ya hati miliki, copyrights na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Mtu anakusikia kwamba hii intellectual property ni kitu gani, yani kwa tukianzia hapo?
Intellectual property kifupi na simple ni IP. Yaani IP ni pale mtu anapobuni kitu katika akili yake na akaenda akatengeneza model ya hicho kitu, inakuwa ipo chini ya umiliki wake. Yaani mimi nimetengeneza, mfano mimi nimetengeneza iPhone, sawa, inakuwa iko chini ya umiliki wangu, lakini ili hicho kitu kini benefit mimi na familia yangu na ukoo wangu basically inabidi niende nikasajili katika halmashauri za serikali.
Sorry. Kwa nini labda unafikiri kwa nini unafikiri intellectual property rights ni muhimu?
Mimi nafikiri intellectual property rights ni muhimu kwa sababu cha kwanza inakuwa inanisaidia mimi mtu ambaye niliobuni kitu ini benefit mimi, yani ini benefit mimi katika pande gani? Monetary, kwenye status labda za kidunia, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaangalia na status.
Ndio,
Yani kama mimi nime build iPhone, mtu nani Bakhresa ka build hicho anachokibuild sasa hivi, nani Mo yuko na Mo companies anatengeneza juice and nini.
ndio.
Oh, actually ina benefit yeye, inakuwa inamweka kwenye status nzuri kwamba yule pale anamiliki kitu fulani na kitu fulani hicho kinajulikana duniani, lakini yani kinajulikana duniani, kinajulikana ni tuseme kwenye nchi yake na duniani in general, kwa sababu pia kuna watu nahisi nje ya country yetu ya Tanzania watu watakuwa wameisikia sikia sana. So basically that's much. Yeah.
Copyright hizi zinakuwa zina aina nyingi, type tofauti tofauti, IP, tunasema types of IP. Unaweza kwa faida kutusaidia kuwa na hiyo hati miliki?
Kama hiyo it's more, yani it's actually the same as copyright. Sijajua kwa sasa hivi, lakini for what I know, for what I've been going through, ni it's the same as copyrights. Yani kama unavyochukua copyrights, unavyochukua trademarks, kwa unavyokuwa.
Mimi nataka nifahamu mchango wa COSOTA, tunasema ile kazi, mchango au kazi yake ya COSOTA kwenye mambo hayo ambayo umetuelimisha hapo.
Okay. Mchango wa COSOTA ni actually COSOTA wana mchango mkubwa toka hicho kitu toka hiyo nini walivyoifungua, ina mchango mkubwa sasa kwa wasanii, kwa sababu kipindi kile cha zamani zilipendwa, unasikia Diamond kaimba nyimbo yake, unakuta ameimba nyimbo yake, alafu unakuta tu ndo zile zile bifu za mitandaoni, kama ulikuwa unawahi kuziona kwamba Diamond ameiba nyimbo, unasikia Diamond kaiba nyimbo za mtu au Diamond kachukua kitu fulani au labda msanii fulani kachukua kitu fulani.
Sawa. Kasampo.
Kwa hiyo unakuta sasa hivi inakuwa inamsaidia msanii kwamba anakuwa analinda vitu vyake, yaani mtu mwingine hawezi kuchukua vitu vyake mpaka awe na ruhusa yake.
Na hapo msanii sasa anatakiwa afanye nini kama kazi yake ikiwa imekopiwa labda online kwenye mitandao hivi?
Kama kazi yake imekopiwa online mitandao, akiwa anaenda ku file complaint, yani akiwa anaenda kuweka kesi, lazima awe na ushahidi tosha, sio mdogo. Yani sio kwamba eti nimeona labda picha fulani basi ndo nikachukuliwa huo ndo ushahidi. Hapana. Kumbuka sasa hivi kuna AI generation. Mtu anaweza akatengeneza kitu kwa kutumia AI alafu yani akakudanganya akakuone, yani wewe mwenyewe unaweza ukadanganyika kwa sababu ile hapo AI inakuwa ni really realistic. Kwa sasa wewe lazima uwe una ushahidi tosha, na ushahidi unakuja ni pale picha unazo, sawa, video akiwa anafanya hicho kitu uwe nazo, mashahidi. Yani it's not a must, yani it's not a matter ya kuwa kila kitu kiwe kwenye simu, hapana. Lazima uwe na accompanied na mashahidi kama watatu wanne ambao wamemwona huyo mtu anafanya hicho kitu, na wao pia ushahidi wawe nao. It's not, yani it's not a matter ya wewe kwenda sijui kukasa kwanza kupangana sijui nini nini, yani wao wenyewe lazima wawe ongea. Yani ndio hivyo tu.
Bwana washikaji zangu, niliwaambia leo nipo na mwanangu mshikaji wangu ambaye ni bwana mdogo, lakini ambaye ana knowledge kubwa kuhusiana na mambo haya ya copyright.
Lot of distractions, lakini waendelee tu kufocus na mambo yao kwa sababu mimi napenda sana kuwa humble. Kabla hajafika kwenye masuala ya kesi, ataanza kwanza atakutafuta mwenyewe. Yani mostly kwa sasa kwa sisi wa Tanzania Yani sio kuandika barua, kwa sababu si anajua huyo mtu na unakuta labda na business account nini, kwa anaanza kumtafuta, bana bwana, habari, samahani, mimi ni msanii fulani, naona umetumia kitu changu bila nini, bila permission yangu.
Au kukuandikia barua sasa.
Yani ukiwa katika hiyo situation, wewe msanii usiwe na papara ya kufanya kitu kwamba huyu katumia kitu changu baada mimi naenda namfungulia kesi moja kwa moja. Hujui financial status ya mtu, hujui maishani kwao huko nyumbani kwao anapitia nini, sawa? Kwa hiyo lazima uanze kwanza the sweet side. Ukiona kwamba unaanza sasa ile kiupole, alafu out of nowhere tu, yani mtu mwenyewe anakurukia, anaanza kukutukana na kunini, that is when ndio unaenda kunini, kufile a complaint.
Ndio. Na unawezaje kujisajili kupitia hiyo trademark, yani kwa uzoefu wako?
Kujisajili kwa kupitia trademark ni sawa sawa unavyoenda kujisajili kwa kutumia copyright. Ni yani ni steps zile zile. Kutoka umeshatengeneza kitu chako, unachukua unapeleka Copyright Office of Tanzania, COSOTA. Ukishapeleka kule wanakihakiki kitu chako, wanakiangalia, wakishamaliza wanakichukua ndio yani wanachukua, after 7 days unapata copyright certificate inakuwa ni ya kwako.
Ndio. Kwenye mambo ya hatimiliki haya kuna kitu kinaitwa patent. Nini maana yake? Mtu akisikia labda hapa pengine anasikia lakini hana uelewa na hicho kitu. Kwa faida sasa wewe, patent ni kitu gani kwenye mambo ya copyright?
Sasa kwenye hilo swali sitojibu sana kwenye upande wa general knowledge, nitajibu sana kwenye upande wa IQ kwa sababu that's what mostly I like doing. Ni patents ni pale ambapo nakuwa na chain ya vitu, yani chain ya vitu inamaanisha nina msururu wa vitu, yani natengeneza vitu, juisi, maji, soda, nini, biskuti, keki, nini. Ni kama Azam na ni kama nani, ni kama Azam anachokifanya. Kwa hiyo yani yule pale anakuwa ana hatimiliki, yani yeye ana hatimiliki ya brand yake Azam, hiyo ni tofauti, lakini sasa lazima atakuwa na hati, yani atabidi awe na patents, yani hatimiliki kwa ajili ya vitu hivyo vingine, hivyo vitu vingine hivyo ambavyo vinakuja na vitakavyoendelea kuja na vitakavyodumu.
Vingine.
That's much I can do for now.
Na inaweza
Tamthilia kama mshai kuangalia Huba, labda mmewahi kuangalia hizi Kombolela nini, unakuta kule mwisho akishamaliza kutoa ile thank you kwa ajili ya cast nini nini na watu walioshiriki, unakuta kule mwisho kuna kama mnatumia Azam, unakuta kule mwisho kuna kitu kama kinakuja shwa, alafu pale inaandikwa C alafu copyright kwa mbele.
Kombolela.
Hiyo inakuwa inalinda ile movie kwamba hamna mtu yoyote ambaye atakaweza
Labda copyright 2000.
Copyright 2026, labda copyright 2013, whatever the year, lakini wanakuwa wanaweka mark kwamba kile ni kazi ya mtu na inalindwa kwa manufaa ya mtu. Unaelewa?
Ndio. Mimi nataka nipate uelewa wa kitu kimoja, especially labda kwa journalist au waandishi. Mimi naweza nikatumia kazi ya mtu lakini nikatoa credit, hiyo inakaaje?
Sasa hapo tukija kwanza kuzungumzia kuhusu kazi za watu, ni pale ambapo kama sasa hivi hapa tunavyofanya hii nini, mimi ili nipate yani kwamba ili nipate ile assurance kwamba naweza nika brand kitu chako, sawa? Mimi naweza nitabidi nikufuate wewe kwanza, kwa sababu sasa hivi tumerahisishiwa mambo, kila kitu tunafanya kwenye simu. Kwa hiyo kama nitaona kuna contacts, lakini hatutumii sana contacts, lazima tutumie emails. Kwa hiyo nitakutumia email kwamba bwana, mimi ni mtu fulani fulani fulani, natokea sehemu fulani na nilikuwa naomba kama kuna uwezekano mimi naye tukafanya nini, tukafanya collaboration katika vitu. Collaboration namaanisha kwamba kama mimi ukiwa unaenda sehemu kama hiyo sehemu labda watu hawakujui nini, naweza nikaanza kupita pale, bwana unaitwa nani fulani, una kitu fulani fulani fulani, hivyo hivyo, vipi maisha yako yakoje, hivyo nauliza. Baada ya kuuliza maswali, samani, unajua kampuni fulani, ndio unaanza. Sasa hivi unaona kuna content watu wengi sana wanatengeneza, kama mfano wa zile AC za baridi, hizi AC za Voltas hizi, watu wanatengeneza kwamba katika sehemu kama Century Cinemax, maana Century Cinemax ya Mlimani, Aura Mall kule wapi kule wapi Mkuki House, unakuta wanatengeneza zile short content kwamba karibuni Century Cinemax, kuna moja mbili tatu, kuna movie fulani fulani fulani, karibuni njoeni muangalie, lakini kwenye swala la weather la mule ndani usihofu, kwa sababu tunatumia baridi baridi AC. Kwa wao wanakuwa ni wanatoa, lakini sasa kwa sababu wao ndo wameomba kwamba tunaweza tukafanya collaboration na wao wakaona it's best, wakakubali ili business yao igrow na wao business ya Mkuki igrow.
Ndio. Na kwa Tanzania mtu anaweza vipi kujisajili labda kazi yake na copyright, mtu anawezaje akafanya kwa uzoefu wako?
Okay. Sasa hapo kwenye kujisajili kuna ofisi za BRELA ambazo BRELA ziko Posta maeneo kama ya Samora Avenue hivi. Ukisha buni kitu chako, yani ukishafanya content zako, ukishatengeneza kitu chako ili kikubenefit wewe, familia yako, ukoo wako, whatever the case, unachukua hicho kitu chako, sawa? Unaandika kwanza documentation, unaenda una submit pale, watakupa siku na watakupa tarehe na muda wa kwenda. Hakikisha unaenda pale, yani sio unaenda kwa kuchelewa, just ufike on time. Ukishafika pale, ukienda pale, ukishafika watakuelekeza uende kwenye Copyright Office of Tanzania, ambapo in short inaitwa COSOTA, ambao wao wanakuwa na deal sasa, wanakutoa hivi vyeti vya hati miliki nini, na mostly inachukua ni kama siku 7 hivi ili kusettle documentation nini, alafu the price is so affordable, yani sio ile bei kali, bei kubwa kwamba wanasema kwamba kweli hichi kitu sio ya kutisha, yani ni simple.
Sio ya kutisha, watu Wasiogope.
Watu wasiogope. Kwa hiyo yani ile ukishaenda kule utakutanishwa na watu wa pale, utaenda utasubmit kazi yako, wataiangalia, watai approve, alafu wataanza kufanyia documentation, ambayo hiyo documentation itachukua tu muda wa siku 7, na ikishachukua muda wa siku 7, baada ya 7 days unakuwa unapata copyright, unakuwa unapata copyright certificate yako. Ukiipata unakuwa uko sasa free, utajichagulia either ikubenefit wewe au ibenefit watu wengine, yani kama unaweza ukauza kwa mtu ili ibenefit huyo mtu, na pia bado wewe mwenyewe inakubenefit, lakini it's mostly kwamba mostly kuhusu copyright na itabidi kubenefit wewe because unaweza ukawa yani labda uwe yani hicho kitu chako unakiendeleza. Kama unakiendeleza basi unaweza ukaamua labda na vitu vingi, ngoja nianze kupunguza vidogo, labda na biashara au na nyimbo, labda nyimbo mtu fulani kaipenda anataka inunue iweke kwa jina lake, unaweza kwenda sasa mahakamani mkakaa kwenye documentation nini, baada ya kufanya documentation unaweza ukamuuzia.
Ndio. Zarik, mimi nataka hapa mtu ambaye anakutazama anajiuliza pengine labda nini maana ya trademark, yani umsaidie.
Trademark sasa, kwa hapo trademark ni names au symbols kwa Kiingereza anaposema, ni jina au alama ya kitu ambacho wewe umekitengeneza. By that namaanisha kama Steven Jobs. Steven Jobs is the owner of Apple products, sawa?
Ndio.
Kwa sasa yeye kaona jina la brand yake unakuta ni iPhone. Yani it has to do something with I, yani it has to start with I. iPhones, iPads, iBooks na kuna hizi computers hizi, yeah, sasa kwenye computer tuzizi eyes tunaziita Mac, MacBooks, Mac Pros, Mac PCs. Ehe. Kwa sasa unakuta kama Steven Jobs ili kulinda sasa, because the only name hailindi chochote actually. Inalinda ndio kwamba ni jina la mtu fulani, lakini haina ile assurance. Kwa ndio maana katika nini lazima ije na logo yake, na kama logo ya Steven Jobs ni hii logo hii hapa ambayo unaona ni Apple alafu imeng'atwa kidogo.
Ndio.
Kwa logo ya Steven Jobs kwamba ili assurance kwamba ni iPhone ni hii hapa kama unavyoona.
Nini kinatokea kama mtu huyu akitumia trademark ya mtu bila permission?
Hapo mfano wewe unatumia kitu changu mimi, hujani consult, afu siku nikaja kujua, cha kwanza nitakuwa na hasira kwa sababu haiwezekani mimi ni spend all my time kuanza kuandika, kufanya blueprints nini, kila kitu, yani niandae kila kitu, nifanye ni documentation. Zimenitoka hela nyingi hapo, kumbuka. Lazima nitakuwa na hasira, kwa nini huyu mtu atumie chombo changu mimi bila kuniambia? Kwa hiyo mimi naweza nikatoka, sio nikatoka au hapa hapa pale pale nyumbani, simu bana, samahani, watu from COSOTA, ndio mimi ni msanii fulani, nimefanya kitu fulani na copyright certificate yangu imenigea hapo hapo. Sasa mimi I would like to file a complaint. By that namaanisha nataka nifungue kesi kuhusu mtu fulani ambaye anatumia kitu changu bila ruhusa yangu. Mimi nataka mtu wa nini afidie pesa zangu mimi nizo nini nizotumia. Lakini mostly unakuta kuna wale ambao wanapendaga sana IP, intellectual property, imejigawanya katika sehemu kuu nne, ambapo kuna patents, kuna industrial rights, kuna trademark na kuna copyright. Ambapo hapo kwenye industrial rights, trademarks, copyright kwa ngoja kwanza nianze na copyright. Copyright kwa Kiswahili inaitwa hati miliki. Na najua watu wengi sana mmeingia katika official page ya M15 TV, mmeingia katika official page ya youth_ambassador1, mmeona watu, nimeona mmeniona sana mimi nikiwa nazungumzia hicho kitu cha hati miliki. Hati miliki ni pale ambapo nina kazi yangu ya ubunifu, nimeenda katika taasisi ya serikali kwenda kuisubmit, yani kwenda kuipeleka ili wao waiapprove. Ni kama pale mwanamuziki anachukua nyimbo yake anaipeleka BASATA ili BASATA waikubali hiyo nyimbo itolewe au wasikatae kama inaangaliana na maadili na vitu vingine. Kwa hati miliki ni kile cheti ambacho mimi natakiwa niwe nacho kwa ajili ya kuni benefit mimi na familia yangu.
Yaani vigezo vile.
Yani vigezo ni pale una ubunifu, chukua kitu chako kipeleke wapi? Kipeleke katika taasisi ya serikali. Ukishapeleka katika taasisi ya serikali, wanaangalia hicho kitu sasa, kama hicho kitu kina manufaa katika maisha ya binadamu. Kama kina manufaa kitachukuliwa, kama hakina manufaa, my brother, samahani, hakitoweza kuchukuliwa.
Zarek, na hapo hapo nataka unipe tofauti kati ya copyright, trademark na patent.
Okay.
Ili mtu hapo aelewe, manake kuna umetaja aina hapo kama nne, lakini tofauti yake sasa ya hivyo vitu ulivyotaja.
Okay. Sasa utofauti wa copyright na trademark. Copyright ni imefall sana kwenye masuala ya sanaa. By sanaa namaanisha mziki, movie, novel hizi, vitabu hivi vya kusoma. Trademark imebase sana kwenye brand names na majina. By brand names na majina, yani brand names na logos namaanisha kwamba ni zile majina kama Coca-Cola, kama Nike, kama Adidas.
Ndio trademark, yani kwa maana kama alama.
Ndio trademark, yani Trademark ni alama, yani alama yangu mimi, kwamba alama yangu mimi ni Coca, alama yangu mimi ni Nike, alama yangu mimi ni Adidas, Air Jordan, lakini imefall kwenye Nike.
Ni Air Jordan. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo inamaanisha mimi nikiwa na trademark katika kitu, alafu trademark yenyewe imeshakubaliwa na serikali.
Na sorry, hapo hapo unakuta kuna mtu anaimba, kuna ile mtu saini labda yao ye baba.
Mm.
Kama Jaiva pale we.
Yeah, we, yes.
Sasa Hiyo sign hiyo ni another part of trademark.
Hizo sign, yeah.
Sasa hiyo hapa another part of trademark ni kwamba wanamuziki wengi sasa hivi wanakuwa na zile intro zao. Kwenye intros unakuta kama Jaiva we, Alikiba unasikia "Yeah baba", unajua tena. Kwa hiyo yule anakuwa ana part yake kwamba yani katika copyright atakayoenda kuisajili, yani atakapoenda kuisajili anasajili kila kitu kilichokuwepo ndani ya hiyo nyimbo. Kwa hiyo inamaanisha kama ni segment yake, segment ya Jaiva ni away, basi ndio inajulikana kwamba yeye Jaiva katika nyimbo zake zote akiimba lazima kuna muda unaweza ukakuta haipo mwanzoni wala mwishoni, unakuta labda katikati tukaichip in away. Kwa unakuwa unasikia hiyo segment, na yeye hataweza kutumia segment ya mtu mwingine yoyote mpaka aende akaombe ruhusa kwa mwenye mali na mpaka aende akaconsult watu wa nini, watu wa office huko.
Tell us about copyrights. What kind of work are protected by copyrights?
Type of works, yani kazi ambazo zinalindwa na copyright ni kazi za sanaa sana sana. Kazi za sanaa ni kama mziki, hizi tamthilia tunazoangalia, hizi novels, hizi vitabu tunavyosoma. Hiyo yani ni hivyo vitu vinakuwa viko, yani ni viko vingi sana. Hatuwezi kwenda kuvitaja vyote. So far nimetaja hivyo vitatu kwa sababu ndo vipo common sana. Kama tuanze kwenye swala la mziki. Kwenye swala la mziki, ukikuja kukutana sana na wasanii sasa hivi, wasanii wanakuwa na hicho kitu, yani kila mtu unakuta nyimbo yake mwisho kule imewekwa jina la director, alafu chini pale unakuta kama kuna kialama fulani hivi kidungurusha, alafu katikati kuna C. Hiyo hapo ni copyright yake, kwamba hiyo ni nyimbo yake yeye, hamna mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kuigusa. Tukija kwenye masuala ya movie, lazima utakuta kuna kama ki stamp fulani hivi kimewekwa pale tap, inamaanisha it is verified kwamba hiyo ni ya kwake yeye, sio ya mtu mwingine.
Mademu wanakupenda sana.
Hapo tu. Unyama.
Eh?
Sawa. Unyama, unyama.
Mademu bwana wanakupenda sana pale Makongo, si wanasumbua bana. Nadhani tumepata darasa leo. Nilikwambia tupo na bwana mdogo, lakini ni mtaalamu ambaye ana knowledge kuhusiana na mambo haya ya copyright. Amejaribu kutupitisha na kutupa shamba darasa kwa ajili ya kuweza kuweka uelewa wetu sawa kuhusiana na masuala haya ya copyright. Kama unavyofahamu, ametaja mambo ya trademark, hayo ni mambo yale ya branding, mfano kama zile logo na vitu vingine kama hivyo. Tumejaribu kuelewa. Bwana Zarek, Bwana, kwa faida, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia pale watazamaji ambao wanakutazama, neno lolote ambalo unaweza kuwaambia sasa kwa kumalizia?
Yo. Sasa hapa Unasikia, mimi ngoja nimalizie by first of all saying thank you for all this. Alafu second thing, asasa hichi kitu kiende kwa wazazi. Parents, mnatuhold sisi watoto wenu sana. Yaani mimi baba yangu ana hichi kitu ambacho yeye anachokifanya ni kwamba atamwacha, yani mimi baba yangu mimi sio kwamba ni mtu ambaye hafuatilii mtu, anafuatilia watu sana, lakini mimi baba yangu anapenda sana kumfuatilia mtu ile kimtu yeye anavyotaka. Mimi baba yangu mimi ananiambia, "Mwanangu, kuwa free, fanya chochote unachokitaka," lakini kumbe yeye anaangalia, yani mimi sijui kama, yani mimi nitakuwa tu na ile "Ah, dad kashanipa uhuru nini, acha nifanye ujinga wangu unaotaka." Lakini kumbe mzee anachoangalia anakuevaluate wewe mtoto, yani anani evaluate mimi, ananiangalia huyu weakness yake iko hivi, iko hivi, iko hivi, basi anaanza kunipangia vitu, yani mdogo mdogo. Unaona kama mtoto anasumbua, yani unaweza ukasema kwamba ameshindikana sehemu, it's not nini, yani ni mzazi anaangalia mtoto wake evaluation ilivyo. Kwa hiyo mimi mzee kaangalia evaluation yangu, kaniona niko ni mtu aina fulani na ni una nini, yeye alichokifanya amenipangia steps za kunini, steps za kufika malengo ambayo mimi nayataka. Mimi mpaka umeona sasa hivi nafanya hii podcast sasa hivi, ujue kwamba mzee amenipa support. Yani kuwa support kwa mtoto wako, usiwe one of the backgrounds za nini, mtoto akikosea kitu bana, "That's why you're pointless," sijui nini, yani usimfokee, angalia, yani Usimdisappoint, yani wewe angalia.
Usimdisappoint.
Sisemi kwamba naingilia malezi or something, lakini kwangu mimi ninavyoona, hata mimi mtoto wangu inshallah nikija kupata, nitakuwa nafanya kama mzee wangu alichokuwa ananifanyia.
Alafu second thing, jaribu kucommunicate na walimu wa mwanafunzi, yani jaribu kucommunicate na walimu wa watoto, yani kwamba ingia shuleni kwao secret bila mtoto kujua, communicate na mwalimu, bana, niangalizie mwalimu mwanafunzi mtoto wangu bana, mwangalieni huko shuleni, mwangalieni ana tabia fulani na tabia fulani, ili pia aendelee kufanya hizo nini, hizo evaluation. Na kwa kitu cha tatu nitapenda kusema kwa hawa upgrowing yani hawa upgrowing content creators au upgrowing wasanii, jaribuni kutafuta more knowledge kuhusu hizi hati miliki. Mkitaka mtani DM katika official page yangu at official nini young nini youth_ambassador01. Mimi niko free. Kama utaona kwamba mimi sitojibu, basi atajibu my father, mtamcontact kati ya hiyo. Na account ya baba yangu ni Salim Rajab Salim ya Instagram. Mimi napatikana Instagram, nitapatikana TikTok soon enough. Kwa hiyo I will be doing hizi segment za kutoa more knowledge kuhusu intellectual properties, na mostly nadhani tutasaidiana kwa kufika COSOTA na kunini. So far mpaka sasa, thank you, that's it, goodbye.
Bwana, nadhani mmemsikia mtaalamu Bwana Sarik hapo ameweza kueleza vizuri kabisa na ametoa ushauri wake kwenda kwa wazazi bwana kuhusiana na masuala ya malezi. Hasa nimependa pale alikosema muwe mnafuatilia kwa walimu wao, kwa maana ya shule, lakini pia wazazi mpende kuwasapoti watoto wenu katika kile ambacho wanakipenda kufanya, muweke support pale ya nguvu. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Mpaka wakati mwingine, muito obrigado. Kuna hiyo timiliki
Kama hiyo it's more, yani it's actually the same as copyright. Sijajua kwa sasa hivi, lakini for what I know, for what I've been going through, ni it's the same as copyrights. Yani kama unavyochukua copyrights, unavyochukua trademarks, ndio unavyokuwa.
Mimi nataka nifahamu mchango wa COSOTA, tunasema ile kazi, mchango au kazi yake ya COSOTA kwenye mambo hayo ambayo umetuelimisha hapo.
Okay. Mchango wa COSOTA ni actually COSOTA wana mchango mkubwa toka hicho kitu toka hiyo nini walivyoifungua, ina mchango mkubwa sasa kwa wasanii, kwa sababu kipindi kile cha zamani zilipendwa, unasikia Diamond kaimba nyimbo yake, unakuta ameimba nyimbo yake, alafu unakuta tu ndo zile zile bifu za mitandaoni, kama ulikuwa unawahi kuziona kwamba Diamond ameiba nyimbo, unasikia Diamond kaiba nyimbo za mtu au Diamond kachukua kitu fulani au labda msanii fulani kachukua kitu fulani.
Kasampo.
Kwa hiyo unakuta sasa hivi inakuwa inamsaidia msanii kwamba anakuwa analinda vitu vyake, yaani mtu mwingine hawezi kuchukua vitu vyake mpaka awe na ruhusa yake.
Na hapo msanii sasa anatakiwa afanye nini kama kazi yake ikiwa imekopiwa labda online kwenye mitandao hivi?
Kama kazi yake imekopiwa online mitandao, akiwa anaenda ku file complaint, yani akiwa anaenda kuweka kesi, lazima awe na ushahidi tosha, sio mdogo. Yani sio kwamba eti nimeona labda picha fulani basi ndo nikachukuliwa huo ndo ushahidi. Hapana. Kumbuka sasa hivi kuna AI generation. Mtu anaweza akatengeneza kitu kwa kutumia AI alafu yani akakudanganya akakuone, yani wewe mwenyewe unaweza ukadanganyika kwa sababu ile hapo AI inakuwa ni really realistic. Kwa sasa wewe lazima uwe una ushahidi tosha, na ushahidi unakuja ni pale picha unazo, sawa, video akiwa anafanya hicho kitu uwe nazo, mashahidi. Yani it's not a matter ya kuwa kila kitu kiwe kwenye simu, hapana. Lazima uwe na accompanied na mashahidi kama watatu wanne ambao wamemwona huyo mtu anafanya hicho kitu, na wao pia ushahidi wawe nao. It's not, yani it's not a matter ya wewe kwenda sijui kukasa kwanza kupangana sijui nini nini, yani wao wenyewe lazima wawe wa kweli.
Bwana washikaji zangu, niliwaambia leo nipo na mwanangu mshikaji wangu ambaye ni bwana mdogo, lakini ambaye ana knowledge kubwa kuhusiana na mambo haya ya copyright.
Napenda sana kuwa humble. Kabla hajafika kwenye masuala ya kesi, ataanza kwanza atakutafuta mwenyewe. Yani mostly kwa sasa kwa sisi wa Tanzania Yani sio kuandika barua, kwa sababu si anajua huyo mtu na unakuta labda na business account nini, kwa anaanza kumtafuta, bana bwana, habari, samahani, mimi ni msanii fulani, naona umetumia kitu changu bila nini, bila permission yangu.
Ambao kukuandikia barua sasa.
Yani ukiwa katika hiyo situation, wewe msanii usiwe na papara, Ya kufanya kitu kwamba huyu katumia kitu changu, baada mimi naenda namfungulia kesi moja kwa moja. Hujui financial status ya mtu, hujui maishani kwao, huko nyumbani kwao anapitia nini, sawa? Kwa hiyo lazima uanze kwanza the sweet side. Ukiona kwamba unaanza sasa ile kiupole, alafu out of nowhere tu, yani mtu mwenyewe anakurukia, anaanza kukutukana na kunini, that is when ndio unaenda kunini, kufile a complaint.
Ndio. Na unawezaje kujisajili kupitia hiyo trademark, yani kwa uzoefu wako?
Kujisajili kwa kupitia trademark ni sawa sawa unavyoenda kujisajili kwa kutumia copyright. Ni yani ni steps zile zile. Kutoka umeshatengeneza kitu chako, unachukua unapeleka Copyright Office of Tanzania, COSOTA. Ukishapeleka kule wanakihakiki kitu chako, wanakiangalia, wakishamaliza wanakichukua ndo yani wanachukua after 7 days unapata copyright certificate inakuwa ni ya kwako.
Ndio. Kwenye mambo ya hatimiliki haya kuna kitu kinaitwa patent. Nini maana yake? Mtu akisikia labda hapa pengine anasikia lakini hana uelewa na hicho kitu. Kwa faida sasa wewe, patent ni kitu gani kwenye mambo ya copyright?
Sasa Kwenye hilo swali sitojibu sana kwenye upande wa general knowledge, nitajibu sana kwenye upande wa IQ kwa sababu that's what mostly I like doing. Ni patents ni pale ambapo nakuwa na chain ya vitu, yani chain ya vitu inamaanisha nina msururu wa vitu, yani natengeneza vitu, juisi, maji, soda, nini, biskuti, keki, nini. Ni kama Azam na ni kama nani, ni kama Azam anachokifanya. Kwa hiyo yani yule pale anakuwa ana hatimiliki, yani yeye ana hatimiliki ya brand yake Azam, hiyo ni tofauti, lakini sasa lazima atakuwa na hati, yani atabidi awe na patents, yani hatimiliki kwa ajili ya vitu hivyo vingine, Hivyo vitu vingine hivyo ambavyo vinakuja na vitakavyoendelea kuja na vitakavyodumu.
Vingine.
That's much I can do for now.
Na inaweza.